Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar ash-shafi'il mushaffa'i fil mahshar sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi mattasalat aynun binadhar wa samiat udhunun bi khabar. Mpenzi muumini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nina furaha kuwa mbele yako katika kutakiana kheri, kama tunavyozibashiri siku njema, siku 10 za mwanzo wa mfungo tatu, siku zilojaa neema, siku ambazo Allah kaziwekea mambo mahsus, kazijalia siku maalum kama alivyozitaja ayyama maalumat. Basi siku hizi nakutakia mpendwa ndugu yangu muumini, zisikupite bila ya kuvuna yale ambayo tunayatamani kwa wakati wetu wote, kwa umri wetu wote, bali ndilo lengo la maisha yetu ni kuyapata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Kwani amekosa nini yule aliyependwa na Allah, na amepata nini yule aliyekosa mapenzi ya Allah? Hii ndiyo fursa. Siku 10 hizi unachokifanya kizuri kinampendeza Allah tabaraka wa taala. Na kuna sihi mpenzi muumini, itumie fursa hii kwa maandalizi bora ili uweze kuyapokea mazuri. Maandalizi bora ya toba, kuyaacha yale makosa uliokuwa ukiyafanya. Kuna dhambi nyingi tunazozichuma mchana na usiku, dhambi za ulimi, dhambi za macho, dhambi za masikio, dhambi za miguu yetu, kuhudhuria sehemu ambazo si halali kwetu, kuyaangalia ambayo hayafai katika kuangalia katika maisha yetu, kusikia ya urongo na udanganyifu na kusengenya na mengineyo, kutumia ulimi katika kusema urongo na katika kuchonganisha, kutetesha watu. Yote haya yanamkasirisha Allah. Siku 10 hizi jaribu kwa muda wa siku 10 ukijitenga na haya, baada ya siku 10 utakuwa ushakuwa mzoefu wa kuweza kuwa salama wa ulimi, salama wa macho yako, salama wa masikio yako, salama wa mikono yako na miguu yako. Jaribu kuweka mazingira salama ya kujing'oa na kujitoa katika kila kosa. Jamani, mara nyingine tunawapata katika wanadamu wanaoishi na ugomvi labda na ndugu yake Muislamu, ana siku 3 4 hawajaongea, na si halali kwa Muislamu kutoongea na ndugu yake kwa muda wa siku 3 akamuhama ndugu yake. Za kusikitisha kwamba labda mtoto hajawahi